Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto anasema kwamba ili kukabili changamoto zilizokuwepo katika mwaka wa 2024 kuna haja ya ushirikiano na utangamano ili kuhakikisha viongozi wanashirikiana kuendeleza ajenda za serikali. Kulingana na rais, kulikuwa na haja ya kuweka mikakati kali ili kukusanya mapato zaidi na kuhakikisha serikali inaendeleza ajenda zake pamoja na kuhakikisha serikali inaafikia malengo ya maendeleo. Rais William Ruto pamoja na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na viongozi wengine walivukisha mwaka mpya katika ikulu ya Kisii jana usiku. Rais anasema kwamba mwaka wa 2025 utakuwa mwaka wenye mafanikio kwa wananchi wa Kenya.
Litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama.
We had to find ways of mobilizing sufficient revenue to finance all our obligations, provide services inclusively and consistently, and invest in our development. This called for tough decisions, not just to reduce waste and increase efficiency in mobilization and utilization of public finances, but also to promote broader compliance with our civic obligations to pay taxes whenever they fall due. Under the difficult conditions we all faced, implementing these necessary and overdue measures caused much discomfort and sometimes a lot of contention. At the heart of the ensuing dissent lay a demand for a robust conversation about the stewardship of public resources and, by extension, the proper exercise of public authority. You, the people, made it clear to us as leaders that compliance with revenue measures must be accompanied by a stronger commitment.
And this shows the drive you have for the unity of this country. Every part of this country is important. Umesimamisha wale watu wa Bagusi ambao wako katika serikali, and they are a very big number, and I'm sure they are saying they want even more. But Your Excellency, kuna wale ambao wamefikiria kwa muda mrefu ya kwamba things must just happen in certain areas, and you have broken that jinx for this country forever.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko.